Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi. Leo tumefika Kawe jijini Dar es Salaam, Optical Center, na Optical Center inashughulika na huduma ya macho. Inapima macho lakini pia inatoa vifaa vinavyohusika na matibabu ya macho. Hapa namaanisha miwani. Kwa maana hiyo, ukitaka huduma bora ya macho basi itafute Optical Center. Na tumefika hapa ili kuweza kuzungumza na viongozi mbalimbali wa Optical Center waweze kutuelezea kuhusiana na huduma ya macho wanayoitoa. Lakini kwa mwaka huu, mwaka 2021, katika maonesho ya 45 ya biashara Sabasaba wanakwenda kushiriki kuhakikisha kwamba wanatoa huduma hiyo kwa bei ya punguzo kabisa. Na nimesikia ni kwamba wanatoa kwa bei ya punguzo ya shilingi 5,000. Kwa maana hiyo utafika hapo na utapata huduma hiyo. Tutazungumza nao yaliyo mengi, ambatana nami. Mimi ni Kelvin Nyorobi na niko sambamba kabisa na kameramani wangu ambaye ni Anton Kamonga.
Hapa Optical Center tunatoa huduma za macho kwa ujumla, kwa maana ya kwamba matatizo ya macho pamoja na miwani, kuweza kugundua matatizo mbalimbali yanayohusiana na upande wa macho pamoja na kutoa miwani.
Okay. Kwa sababu wewe pia ni daktari, unaelewa tofauti ya magonjwa ya macho na aina za miwani. Ni matatizo yapi ambayo ni makubwa na yanasumbua sana macho kwa watu?
Matatizo yote ya macho yanaweza kapelekea upofu. Kwa mfano matatizo ya kuona mbali, matatizo ya kuona karibu, lakini pia kuna matatizo kama presha ya macho, kitu ambacho inaonekana watu wengi hasa katika nchi yetu hawana uelewa sana kuhusiana na hichi kitu, kwa sababu ni kitu ambacho tunaita ni mwizi wa uoni, yani maana yake kinaweza kupelekea mtu kupata upofu bila taarifa au bila dalili ya namna yoyote.
Labda utufafanulie kidogo, hii pressure ya macho inasababishwa na nini hasa?
Hakuna kitu ambacho ni sababu ambazo zina moja kwa moja zilizogundulika kitaalamu ambazo zinapelekea hii pressure ya macho, lakini kuna vitu ambavyo tunaita risk factor au vitu ambavyo vinaweza vikitokea vinaweza kupelekea hiyo hali. Kwa mfano historia, yani kama mtu kwao kuna historia ya watu kupata hiyo pressure ya macho. Vile vile masuala ya umri, yani watu wenye umri mkubwa wako kwenye hiyo risk factor, lakini pia kuna watu wenye visukari, kuna watu wenye historia za kupata ajali za macho, kuumia kwenye macho au kufanyiwa operation za macho. Kwa hiyo hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo mtu akiwa navyo au vikipatikana kwake, akiwa na historia ya vitu hivyo, vinaweza kupelekea hii pressure ya macho.
Okay. Kwa mtazamaji anayekutazama hivi sasa kupitia Global TV, unamwambia nini hasa kuhusiana na Optical Center?
Rai yangu kwao watazamaji ambao wananitazama muda na wakati huu ni kuwaambia kwamba wakaribie sana Optical Center kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa afya za macho yao, kwa maana ya kwamba kama vipo baadhi ya vitu vinaweza kupelekea uono bila taarifa yoyote, basi inawalazimu au inatulazimu kufanya check up ya macho bila hata kuona dalili yoyote. Basi kuwe na ule utaratibu wa kufanya vipimo kwa ajili ya kuangalia afya za macho yao. Hivyo nawakaribisha sana Optical Center kwa ajili ya kufanya hiyo check up ya macho.
Inawezekana mtazamaji akaweka imani kubwa sana na Optical Center. Na nyuma yako tunaona kuna kifaa ambacho tayari kipo na pengine hatukijui kifaa hicho kinafanya kazi gani. Kitaalamu, na wewe ni daktari, pengine unaweza ukatufahamisha ni kifaa gani na kinafanya kazi gani?
Asante ndugu mtangazaji. Kimsingi ninawakaribisha watu sana Optical Center kwa ajili ya kufanya hizo check up za macho, kwa sababu tuna vifaa ambavyo Ni vizuri vifaa ambavyo viko advanced kama jinsi mnavyoona kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa afya ya macho. Hiki kilichopo hapa nyuma yetu ni moja kati ya vifaa tulivyo navyo. Hiki kitaalam kinaitwa slit lamp. Maana yake hiki kinaweza kufanya uchunguzi wa afya ya macho kuanzia hapa nje ya jicho lako mpaka kufikia sehemu ya ndani ya lenzi ya jicho la mtu. Kwa hiyo hapo katikati ya lenzi na mpaka nje ya macho kuna uwezekano kukiwa na tatizo lolote likaonekana kupitia kifaa hiki.
Kutazama vitu vyenye mwanga mkali kama kompyuta, simu na vitu vingine vinavyofanana na hivyo vinaweza vikasababisha tatizo gani kwenye macho?
Kutizama vitu vyenye mwanga mkali kunaweza kukapelekea udhaifu katika macho. Vile vile kutizama kwenye mwanga ambao ni hafifu kunaweza kupelekea udhaifu wa macho au matatizo ya macho vile vile. Hivyo inashauri watu kutumia mwanga ambao ni minimum, yani mwanga ambao ni wa katikati. Usitumie mwanga mkali zaidi au mwanga ambao ni hafifu zaidi. Huu unaweza kupelekea matatizo ya macho. Kwa mfano kutoa machozi, unaweza kupelekea mtu kushindwa kuona vizuri vile vile.
Neno lako la mwisho pengine kwa anayekutazama hivi sasa.
Kwa yeyote anayenitizama hivi sasa kupitia Global TV, ninamshauri kufanya uchunguzi wa afya ya macho mara kwa mara, lakini pia kusikiliza vipindi ambavyo vinatoa elimu juu ya afya ya macho ambavyo vinaweza kumshawishi yeye na kumwambia kwamba aelimike kuhusiana na afya ya macho kwa ujumla.
Siku ya Sabasaba watakukuta Sabasaba?
Hakika nitakuwepo Sabasaba kwa ajili ya kuwafanyia check up hiyo au uchunguzi wa afya ya macho. Karibuni sana.
Operation Manager Optical Center, pengine unaweza ukatufahamisha kwamba Optical Center ziko ngapi?
Kwa sasa tuko Dar es Salaam, tuna branchi nne, tuna branchi Kawe, tuna branchi Tegeta, tuna branchi Mbagala na tuna branchi Kigamboni.
Okay.
Kwa hiyo namaanisha tuna branchi nne jijini Dar es Salaam.
Ziko branch 4. Umeniambia wewe ni operation officer. Unashughulika na nini hasa?
Mimi nashughulika zaidi sana utendaji wa kiofisi, kwa nikimaanisha shughuli zote zinazohusiana na utendaji wa kiofisi.
Ni kweli kuna miwani aina nyingi. Kwa mwenye shida ya miwani ya kutembelea na kusomea, tunatoa huduma hiyo, tunaita bifocal, inakuwa na sehemu ya kutembelea na sehemu ya kusomea, na huduma hiyo pia tunatoa.
Okay. Labda utufafanulie kidogo, unaposema ya kutembelea unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba katika hiyo anaweza akaamua mwenyewe awe na miwani ya muunganiko ambayo hapo hapo anavaa miwani moja yenye sehemu ya kutembelea, na hapa hapo pia anaweza akasomea bila kuvua ile miwani. Namaanisha kwamba badala ya kutembea na mikebe miwili ya kubeba miwani ya kutembelea na kusomea, unakuwa na miwani moja yenye kazi aina zote mbili, kutembea na hapa hapo pia kusoma. Na hapa hapo pia tuna pia aina ya miwani ya progressive, kwamba inafanya kazi zaidi ya moja, lakini miwani ni moja. Ndani ya miwani moja hiyo hiyo kuna kuwa na sehemu tatu: sehemu ya kutembelea, sehemu ya katikati kwa ajili ya kompyuta yako, na sehemu ya kusomea vitu vya karibu kama Biblia yako, Qur'ani yako au simu yako.
Okay.
Ndio.
Na kuna tatizo ambalo unakuta mtu macho yanatoa machozi, anahitaji miwani pia.
Mara nyingi swala la macho tunashauri zaidi kwamba mtu afike tumpime, amuone daktari. Hatuwezi tu kumpa mtu dawa au miwani bila kujua kwamba shida yake ni nini. Swala la kutoa machozi ina dawa yake, lakini pia hatuuzi tu hiyo dawa bila kumuona kwanza. Na ndio maana sisi Optical Center tunatoa huduma hapa hapo ya kupima, na hapa hapo pia tunatoa ushauri kwamba je, baada ya kumpima huyu mgonjwa anahitajika dawa ya aina gani, ni miwani au ni dawa. Sisi tuko jengo la Knet House, tuko karibu na 777 Hotel au kona ya kwenda Msasani Beach. Lakini pia tuna namba zetu tunaweza tukamtajia 0764957599.
Namba kama hizo anaweza akapiga. Tuko hapa ofisini kwetu kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumatatu ni kuanzia asubuhi saa 2 kamili mpaka saa 1 jioni, na Jumamosi ni saa 4 kamili mpaka saa 9 kamili. Karibuni sana watazamaji. Watanzania wenzangu, wananchi wenzangu, na washauri tupime, tujue afya zetu. Usisubirie tatizo limekuzidia ndo ukimbie swala la macho kwamba hospitali ya macho iko wapi. Sisi tuko tayari kukuhudumia. Karibu ujue afya yako ya macho, hata kama haumwi, njoo ujue afya yako ya macho. Wengi wanakuja hapa wameshachelewa, swala la labda pengine kupima macho, labda alikuwa hajui kwamba akapimie wapi. Sisi tuko tayari kukuhudumia. Karibu sana Optical Center.
Hello Tanzania, naitwa Mr. Paul, ni afisa masoko wa kliniki ya macho ya Optical Center. Huu ni msimu wa Sabasaba na sisi kama kliniki ya macho ya Optical Center tutashiriki na tumekuletea ofa kabambe ya punguzo la gharama za kupima kwa shilingi 5,000 tu. Kwa nini tunafanya hivi? Tunawajali Watanzania. Tunataka Watanzania wengi wapate fursa ya kujua afya ya macho yao na wapate huduma ya afya ya macho kwa gharama, kwa bei ya punguzo. Kwa hiyo Mtanzania usikose fursa hii muhimu sana. Karibu sana Sabasaba, karibu Optical Center.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.